Unaniangalia nini? Sinakuuliza wewe. Kwanza ndio yaani ningekuwa na uwezo wa kuwa wewe, ningekuwa nishakuwa wewe. Nione kwanza. Vile mwanaume gani kufua nguo huwezi? Kwani huwezi kazi yoyote mndani huwezi? Mimi naona mwanaume ni mfano tu. Sinakuuliza alafu unafanya kazi ya kuniangalia wewe. Unafanya kazi ya kuniangalia, si ndio?
Ah, mtumishi.
Siri ya moyo,
Ah, mbona uko kwenye hali kama hii?
siri, siri,
Haya masuala ya kuzungumzia hapa. Karibu tukae.
siri, siri,
Umeanguka? Sema mimi naona leo nilikuwa nimeweka buti, itakuwa labda ni sababu ya mvua.
siri,
Pole sana. Leta kiti tukae. Oh, hallelujah.
siri ya moyo, yeah. Unawaza mangapi, unafanya mangapi, moyo una nini? Yani siri, nasema siri, siri.
Ah, tungekaa hata hapa. Hapa hapa.
Mimi sasa hivi nakuletea vitu mjanja wa mjini, mpaka sasa hivi hujashuhudia kitu inaitwa Siri ya Moyo. Bonge la project liko mtaani sasa hivi YouTube pale. Episode ya kwanza imetoka, ya pili kweli umeshaiona kweli? Sasa zinatoka fursa kwenye hii filamu ambayo inaendelea kutengenezwa, alafu wewe uko hapo dada mzuri, una sura nzuri, project ipo chini ya udhamini wa King Joakim Film. Unakosaje kweli? Huyu director huyu Official Jerry anahakikisha mambo yanakwenda vizuri, upate kile kinachotakiwa. Raha burudani ziko hapo. Mtu wa mjini kabisa, huja subscribe pale YouTube. Wajanja wote tunakutana YouTube. Wadada, tumia fursa hii, wadada wazuri ambao mnaweza kuigiza. Kiingilio ni bure. Uwezo wako wa kucheza movie ndio ambao utakusaidia. Njoo tumia kipaji chako kwenye hii filamu, usikose.
Neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 8 na mstari wa 4. Nitasoma Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: basi yule kijana, yule nabii kijana akaenda Ramoth Gileadi, naye alipofika, tazama, majemedari wa jeshi walikuwa wamekaa, naye akasema, nimetumwa na neno kwako. Jemedari Yehu akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako wewe. Jemedari. Biblia inatusii kumtegemea Mungu kila wakati. Unajua kuna kupanda kwa maumivu, lakini pia kuna kuvuna. Neno la Mungu linasema kwamba leo nimetumwa kwako mtumishi wa Mungu. Wenda ukawa na matatizo, au wenda ukawa umechoka, au wenda kuna jambo linakusibu, au wenda leo umetoka shambani umechoka, wenda umelima kutwa nzima. Mtumishi, jioni ya leo limeanguka neno la Bwana kwenye nyumba yako. Ninataka nizungumze. Wenda unapitia taabu, wenda unapitia shida, wenda unapitia matatizo. Nataka niseme Biblia, lakini haijaishia hapo. Biblia inasema upende mke wako. Leo nimeleta pendo, na Biblia inasema Mungu ni pendo, na yule anayempenda baba na yule ambaye atamchukia ndugu yake atakuwa anakosea. Na Biblia inasema sasa kwamba atakuwa anatimiliza mapenzi ya Bwana, kwa sababu Mungu ni pendo. Ndio maana amekuja kutuokoa. Ndio maana amekuja akazungumza na mimi mtumishi wa Mungu, akasema fika kwenye nyumba ya Jerison, useme na mke wake, useme na Jerison mwenyewe. Anataka niseme kwamba neno la Mungu linatuhimiza katika upendo.
Jamani, mama aje. Kazi kazi.
Asante.
Aise, na hili jua jamani, na maharage itakuwaje kweli? Hili jua jamani mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jamani, naona mnaendelea na palizi.
Tupo kajua unakaona. Mvua inatukatalia.
Aise, yani hili jua. Sasa hili jua sisi kama waumini Jumapili tutakuwa na maombi kanisani pale.
Sawa.
Kuanzia asubuhi tufunge na kuomba kumlilia Mwenyezi Mungu aliye juu.
Sawa.
Tuna imani atatusikiliza.
Hakuna shida.
Mjitahidi mje kwa wingi. Yaani maana kanisani siku hizi naonekana mzee wa mtaa na waumini wachache, sasa wengine tuko huku tunafanya kazi mpaka Jumapili. Yaani siku za Jumapili kabisa tunapalilia magugu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaamua kutuadhibu.
Ubize. Sawa.
Kwa hiyo tujitahidi, yani Jumapili tuhudhurie yale maombi makubwa, tumlilie Mwenyezi Mungu, tuone tumemkosea wapi, ili sasa aweze kutupa baraka ya mvua.
Sawa.
Kwa kweli mje kwa wingi.
Yaani hali ni ngumu huku kwa sababu ya mvua, lakini Mwenyezi Mungu akisaidia atakuja kufanya nini? Atakuja kusali. Tasali, hakuna shida.
Sijali mchungaji. Nitamsisitiza mama, nitamkumbusha, usijali tutakuja Jumapili.
Kwa kweli mimi nitashukuru sana ujio wenu na watoto kama hawa muwe mnawaleta kanisani, ibadani, wanahudhuria, wakuwa wakimjua Mwenyezi Mungu. Maana watoto kama hawa, maandiko yanasema ufalme wa mbingu ni wao. Mwalete kanisani na wao wanajua kwamba Jumapili ni siku za mapumziko.
Sawa.
Sasa jamani, asante sana mama.
Asante asante sana.
Asante sana bibi. Mjitahidi basi mje
Haya,
Tutakuja.
Jumapili nawasubiri.
takuja Mwenyezi Mungu.
Haya, bye katoto. Bye, sije maana naona kamenogewa hapa, naweza kwenda nako.
Bye. Haya, tunashukuru na nyie.
Haya, asante jamani, kazi njema.
Haya. Haya.
Haya.
Bye, taonana kwenye Jumapili.
Haya. Lakini mama, lakini mimi nilikuwa naona mzee wa kanisa anachokizungumza ni kweli. Anachokizungumza ni kweli, tungekuwa tunasali kila Jumapili. Lakini naona kila Jumapili wewe unasema tuje shambani, kila Jumapili shambani. Si tuende kanisani tu.
Lakini baba yako atakubali kwenda kanisani. Taenda, tukienda tutamjaribu Jumapili tuende kanisani.
Sawa mama.
We lima, tukimaliza hapa tuende tumwambie tumemkutana huku mchungaji akatuambia Jumapili sisi wote tuende wapi? Tuende kanisani, tuende kuomba. Ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa nini?
Haya sawa.
Atupe baraka zote. Sawa?
Sawa mama.
Mwanangu wewe lima, wewe ukimaliza tuende. Yaani tuende na neno hilo. Tukifika kabla hatujapika.
Sawa mama.
Kwanza tuanzie na hicho.
Sawa.
Haya, lima tuje tumalizie tuende.
Na mama, Biblia inazungumza kwamba enyi wake watiini waume zenu kwa kila jambo. Lakini pia inatusii kwamba wewe Jerison mpende mke wako kwa sababu Mungu ni nani? Mungu ni pendo. Oh, hallelujah.
Kuna kikao gani kinaendelea hapa? Kinakuuliza wewe? Kuna kikao gani kinaendelea hapa? Kazi kunipigia makelele ndipo ndani huko.
Lakini mke wangu, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mke wangu, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ndio mnipigie makelele mnipasue masikio.
Samani mama, usibishani na neno la Mungu.
Wewe kama mimi sio mama yako. Sio mama yako mimi. We! Mimi nimemzaa wewe mimi. Kuanzia lini mimi na wachungaji wapi na wapi? Nimewazalia wapi? We kaa kimya. Naongea na wewe.
Mama, kwani tuna visa na neno la Bwana?
Hayo umezunguka huko kote, umetafuta pa kuhubiri pamekosa hadi hapo kwangu.
Sikiliza nikushauri wewe mwanamke. Nisikilize wewe mwanamke. Haleluya. Biblia inasema eli ukubali neno la Bwana kabla siku za mwisho.
Wewe jamani, sitaki kelele nyumbani kwangu, sawa?
Oh.
Naisha kwambia kaa kimya, sinaongea na huyo.
Unadhubutu kumnyoshea kidole mtumishi wa Bwana?
Wewe mtumishi wa Bwana, ungekuwa mtumishi wa Bwana kweli mke wako asingeshinda huko kwenye vilabu, kazi kunywa pombe.
Biblia inasema kwamba
Halafu mimi mtumishi wa Bwana. Na Mungu alishaliona maskini ya Mungu. Wewe mtumishi wa Mungu we? Sinakuuliza na wewe kaa kimya, naongea na wewe nitakuosha kibao.
nasema asante Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako.
Ati mimi mtumishi wa Mungu kaka na kakarudi wapi wewe mtumishi wa rudi wapi na wapi wewe? Mke wako kazi kutwa kunywa pombe, kujikojolea vilabuni. Hamna kuna mtu mimi mke wako kaa chini, unaenda wapi?
Kuna mtu ambaye mjui mke wako wewe, sina kuuliza. Kana Biblia yako huko. Kamfunze mke wako, amezidi mtaani, umalaya umemjaa, ulevi umemjaa.
Mtumishi, baadaye.
Lione oh. Na nitakukomesha na bado labda usirudi hapa kwangu.
Haya, haina shida.
Kijana, ili kupata utajiri kuna masharti, utayaweza?
Ndio atayaweza.
Wewe ndio unataka utajiri au ndio unataka utajiri? Kijana, natakiwa kutoa kafara, na kafara unatakiwa kumwaga damu. Uko tayari? Sogea hapa. Kama hutaki utajiri, ondoka.
Naendelea.
Hamna hapa cha kuendelea. Mimi natoka zangu hapa.
Natoka. Mimi nilikuwa namalizia ya kusoma maandiko ya Mungu, labda nilikuwa nakuhitaji kidogo tuweze kuzungumza. Jioni naweza nikaenda, nadhani nitatoka, nitaenda kuhubiri hapo nyumba kwa nyumba kama kawaida. Siku zote nakwambia mke wangu, Mungu anakupenda na ndo maana ameniongoza mimi. Mungu akoseaje? Mungu hana bahati mbaya kunichagua mimi kwenye familia kuwa mtumishi wa Mungu. Ni nafasi kubwa ambao wengi wanaililia. Wengi wanatamani wakombolewe kupitia mimi, waokolewe kupitia mimi. Hivyo basi itakuwa si haki kama nitaokoa wengine alafu kwangu kuna changamoto.
We baba, mimi siongozani na we kwenda popote. Kama ni kwenda kuhubiri huko, nenda mwenyewe. Mimi nina ratiba zangu. Ndio hivyo, mimi naondoka.
Lakini mke wangu, ni lini nitaongea unisikilize? Kwa nini kila siku ninaongea naonekana wa tofauti sana, wakati ninalozungumza lina umuhimu ndani yako? Unafikiri kama sio Mungu kutulinda, unafikiri sasa hivi maisha yetu yangeendeleaje?
Maisha gani sasa? Kwamba hapa kuna maisha yanayoendelea? Hamna cha maisha, hamna chochote. Kwanza huko ni kupoteza muda tu kwenye maisha yako. Fanya mambo mengine.
Hapana mke wangu, naomba nikwambie, nguvu ya kushinda ipo katika maombi. Maombi ni silaha tosha kwa Mkristo, kwa sababu tunapomtegemea Mungu tunajilinda na mabaya ambayo yalitakiwa yaje kwetu, tunajilinda na magonjwa. Kumtegemea Mungu kuna faida. Nyumba yetu Mungu anailinda. Angalia maisha tunayoishi, tuna amani, tuna furaha. Mke wangu, hata kama Huenda ni kidogo tunachokipata ama wakati mwingine tunakosa. Furaha tulionayo ni tosha mbele za Mungu. Mungu anatupenda.
Wewe una furaha gani?
Furaha nilionayo ni kubwa.
Na nani?
Na wewe mke wangu. Mimi na wewe mke wangu.
We baba wewe. Maisha hapa yashatushinda. Acha mimi kwanza nikafanya mambo yangu ndo akili nikae sawa.
Kwani sasa hivi unaenda?
Unaniuliza naenda wapi? Wewe nakuulizaga.
Lakini tungeongozana tukahubiri injili mke wangu. Ngoja nikwambie. Mke wangu.
Nadhani najiuliza ujio huu ni wa nini? Ila mimi sina shida na wewe. Ila nimekuja kukupa onyo. Ninakuagiza nenda umwambie mchungaji wako kama anataka kuhubiri akahubiri nyumbani kwake, nasi itakachotokea naomba msilaumu.
Mistiri basi. Hivi unafikiri watu wananionaje? Watu wananiangaliaje? Mke wangu mimi nakwambia ni mzuri na siko tayari kukuacha. Mimi ninakupenda.
We baba, maisha yashatushinda hapa sisi tulipo. Kwa hiyo nimekuambia hivi, mimi naenda zangu na wewe nenda kwenye ratiba zako. Tutakutana muda mwingine.